Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, hembu jivikeni moyo wa rehema, hembu jivikeni utu wema, hembu jivikeni unyenyekevu, hembu jivikeni upole na uvumilivu. Cha kwanza, noti, jivike moyo wa rehema. Cha pili, utu wema. Cha tatu, unyenyekevu. Cha nne, upole. Cha tano, uvumilivu. Yaandike hayo. Mpaka Mungu anakuja kutukomboa, alishayavumilia mengi. Alishaonyesha upole wa hasira yake kwetu sisi mara nyingi. Alishaonyesha unyenyekevu wake. Maandiko anasema aliacha asili na enzi yake, akajinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba. Hivi vitu vyote ambavyo vimetajwa hapa ametangulia kuvifanya yeye Kristo Yesu ambaye ni Mungu. Vyote hivyo alitangulia kuwa navyo hivyo vyote: uvumilivu, unyenyekevu, utu wema, upole na nini? Cha kwanza rehema, moyo wa rehema. Cha pili utu wema. Cha tatu unyenyekevu. Cha nne, cha tano, hivyo vitu vitano hivyo. Rudia tena: rehema,
These five things.
rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
Utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Hayo mambo matano
These five things.
hakitakiwi kipungue hata kimoja kwako.
Nothing is supposed to miss to you, unto you.
English, is it compassion?
Compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Kindness, yes. Humility, yes. Gentleness, yes. And patience. Kuna mwingine anaweza akawa na vitatu viwili hana. Kuna mwingine anaweza akawa na viwili vitatu hana. Kuna mwingine anacho kimoja tu vinne hana. Sasa sijui yule ambaye hana vyote. Rehema, compassion, rehema, oh my God. Ni hali ya kuwa na huruma kwa wengine. Compassion hii ndio ile ambayo maandiko anasema katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 14, Yesu alipoona kusanyiko la watu, maandiko anasema akawahurumia. Kuwahurumia. Huwezi kuwahurumia wengine kama hauna moyo wa huruma, moyo wa rehema. Kuwarehemu. Okay, cha pili utu wema. Wangapi wana utu wema? It is kindness.
Yes, Prophet Doctor.
Kindness, utu wema.
Utu wema.
Tunaposema kwa kweli Mungu ni mwema. Hello? Mungu ni manake mkarimu Mungu. Je, wewe ni mkarimu? Wewe ni mwema kwa wengine? Cha tatu, yes, unyenyekevu, humility. Mwenye kunyenyekea, mwenye kushuka, mwenye kuwa hata pale ambapo unakuta unastahili alafu unajifanya kama haustahili. Hello? Hata pale ambapo unaonewa unajifanya kama mjinga vile. Hello? Hata pale haki yako unapoona haki yako unajifanya kama vile haujui, kama vile hujali, yani kama vile bwege. Hello, sema unyenyekevu. Yes, kindness. Ikikosekana ni shida. Inayofuata upole,
Gentleness.
gentleness, mtaratibu, hauna pupa, mambo yako uyafanye kwa pupa. Hata ukikosewa haukurupuki. Haukurupuki kwenye kuhukumu. Haukurupuki kwenye kuona makosa. Kuna upole ndani ya moyo wako. Upole huu unakupelekea lolote ambalo linatokea unaacha kwanza hekima ya Mungu ndio ikuongoze katika kuliona. Hauyaoni mambo. Maandiko yanasema, oh my God, Tukisoma Isaya sura ya 11, maandiko yanasema litatoka chipukizi katika shina la Yese, na roho ya Bwana itakuwa juu yake, roho ya hekima, maarifa, roho ya nguvu, umeona, roho ya ufahamu. Alafu anaendelea sema, naye hata hukumu, hata onya kwa mambo ayaonayo au ayasikiayo. Lakini leo hii sisi maisha yetu, I'm telling you, most of us here, wengi wetu hapa tunahukumu kwa mambo tunayoyaona na tunahukumu kwa mambo tunayoyasikia.
Wengi wetu hapa, we judge by the things we see and we judge by the things we hear.
Hata hatuchunguzi au hata hatumpi nafasi roho wa hekima akaminister ndani yetu, akakuhubiria roho hekima, hekima yake ikaanza kuzungumza kwamba hebu lifanyie uchunguzi hili jambo, hebu kuwa mpole.
We do not research.
Sasa mwenye upole hata akisikia au hata anapoona, anaacha kwanza upole unamuongoza kutumia hekima. Hakurupuki katika kuzungumza, hakurupuki katika kuamua, hakurupuki katika kuhukumu. Anatulia kwanza, hekima izungumze, imwambie nini cha kufanya. Halo? Wapo watu ambao walikurupuka kuhukumu kwa sababu ya mambo walioyaona au yaliyosikia, alafu baadaye wenyewe masikio yakawashuka. Kwa nini? Kwa sababu hawakuruhusu upole uchukue nafasi ndani yao. Wakajikuta wanahukumu kwa sababu tu macho yameona, kwa sababu tu masikio yamesikia. Most of the people, even Christians.
Watu wengi hata Wakristo.
Na haya hawaambiwi wapagani, haya wanaambiwa Wakristo.
The pagans are not told, the Christians are told.
Paulo alikuwa anaambia kanisa la watu wa Kolosai.
Paul was telling the church of Colossians,
Ni Wakristo, ni watu ambao walimpokea Bwana Kolosai.
people received the Lord in Colossians.
Sio wapagani wala sio Waislamu hao. Kanisa. Na anasema jivikeni, maana yake walikuwa hawajajivika. Maana yake yalikuwa hayadhihiriki kwao. Ndio maana anasema jivikeni haya, acheni haya yaonekane kwenu, prove this.
The things which are not revealed to them, clothe yourselves with these. Let this be seen to you.
Je, kuna upole ndani yako?
Is there kindness in you?
Wenye kufanya moyo wako, mwenye upole ndani yake, hata likitokea jambo anajua namna ya kuupozesha moyo wake. Moyo wake hauvumi tu ghafla tu ukabeba uchungu, ukabeba lawama, ukabeba hukumu, ukaanza kuumia. No, moyo wake anajua namna ya kuutuliza moyo wake. Kwa nini? Kuna upole ndani yake unaofanya moyo wake utulie, ili hekima ichukue nafasi katika kufanya maamuzi. Hello?
Hello?
Yes, inayofuata uvumilivu. Come on, hapo.
Patience.
Uvumilivu, mgeukie jirani yako mwambie uvumilivu. Patience.